Amen.
Mwaka jana kuna mtu alikuja alitaka kukuoa.
Ndiyo.
Ilikuwaje? Mbona hamjatimiza?
Yaani nilikuwa niligoma tu kwa sijampenda.
Mambo yaliingiliana.
Ah, nilikuwa sijampenda.
Ulikuwa hujampenda?
Eh,
Familia ilikuwa ya kichawi eh?
eh,
Amina. Naona ulitaka kuolewa mwaka jana lakini kuna kitu kikafeli. Ashukuriwe Mungu alikupa saini fulani, lakini sio tu familia ya kichawi, moyo wako ulikataa, moyo wako ulipata wasiwasi.
ni kweli.
Ulitaka kusema ngoja tu ni nani, huwezi jua pengine yeye sio mchawi, kwa sababu naona kama kuna watu wakakushauri kwamba bana, mbona kama sio, inawezekana yeye hayuko hivyo kama kwao, usinani, lakini ndani yako wewe au kupenda hicho kitu.
Mm,
Umeona?
ni kweli.
Unamfahamu mtu anaitwa Rafa, alikuwa katikati ya yule mtu ambaye anataka kuoa, aidha marafiki zake, sijui ni nani huyo.
Ni kweli, ni rafiki yake.
Ni rafiki yake.
Eh,
Anaitwa Rafa, si ndio hivyo?
ni Rafa.
Na
Ndiyo, ni Rafa.
sasa huyo mtu ndo alikuwa anamjaza maneno. Kuna namna fulani alitaka amshauri aweze kufanya ili aje akuine. Of course nikisema kama ni kuna nini angeamua tu, alisema tu Mungu tu aliamua kusaidie, lakini hawa watu kuna njia walitaka wafanye waweze kukupata kwa lazima. Mshukuru sana Mungu alikusaidia juu ya hicho kitu.
Amina, namshukuru.
Mshukuru Mungu alikusaidia juu ya hicho kitu, kwa sababu aliyekuwa nyuma ya huyo aliyetaka kukuoa ni huyo mtu huyo, na alikuwa anamshauri kuna vitu aweze kuvifanya, lakini Mungu ni mwema. Mungu atakuletea mume, na huyu mume anaweza kuwa anahusika na mambo ya nguo, kitu kama nguo. Namuona ni mtu ni kama anasikia anaagiza nguo kutoka Tunduma, sio anaagiza nguo, ni kama anauza, kama ni kama ana duka la nguo, japo yeye anakuwa hauzi, ila anahusiana na mambo ya dukani dukani, sio unanielewa?
Amina.
Kwenye maduka ya nguo. So utakuja kukutana na mtu wa staili hizo, atakupenda, atatoa mahali na atafata prosesi zote ambazo watamwagiza kuzifanya. Mungu akubariki sana, na tunakuombea Mungu akupe huyo mume katika jina la Yesu. Wote mtamkieni baraka, Mungu amletee mume huyo katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia.
Tunatamka apate mume mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.